Na watu watatu wamekamatwa kwa tuhuma za ufisadi katika halmashauri ya Bandari nchini. Meneja wa fedha KPA Patrick Nyoike na mkewe Jacinta Wanjiku wamekamatwa baada ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kuwasilisha ripoti kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kubaini kuwa walihusika katika kashfa ya shilingi bilioni 214.5. Inaarifiwa kuwa karani wa KPA Isaac Obunga ni miongoni mwa waliokamatwa Mombasa. Wakurugenzi wa kampuni ya Nyali Capital Limited Alfred Hinga Nyoike na Peter Ndichu Kinyanjui wanasakwa na polisi. Wanatuhumiwa kwa kukosa kueleza uhusiano kati yao na kampuni ya NCL kendo na kushirikiana kutekeleza uhalifu wa kiuchumi na kutumia vibaya ofisi. Watatu hao wanadaiwa kuwezesha kampuni ya Nyali Capital Limited kuwapa mikopo waigizaji bidhaa wa KPA na kisha kutumia KPA kulipa mikopo na riba kwa kampuni hiyo.